Waasi wa M23 wamezua machafuko katika ukingo wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa zaidi ya mwaka mmoja, lakini wanachotarajia kufikia bado hakijulikani. Tangu mwishoni mwa mwaka 2021, kundi hilo limeteka maeneo mengi katika jimbo la Kivu Kaskazini na kukaribia kitovu cha mkoa wa Goma na kusababisha mamia ya maelfu kukimbia makazi yao.
Tuliona ni vita kabambi, ni mabomu kutushambulia, kisha tukaogopa, na unasikia na madame alirévolter kupitia ile masasi.
Kundi la M23, kundi linaloongozwa na Watusi ambalo jina lake linawakilisha March 23 Movement, liliibuka tena kutoka katika hali ya utulivu mwezi Novemba mwaka 2021, likituhumu DRC kwa kupuuza ahadi ya kuwajumuisha wapiganaji wake katika jeshi. Baadaye ilishinda safu ya ushindi dhidi ya vikosi vya serikali. DRC inashutumu jirani yake mdogo wa Rwanda kwa kuunga mkono kundi hilo, mashtaka yanayoungwa mkono na wataalamu huru wa Umoja wa Mataifa pamoja na Marekani na nchi nyingine za Magharibi, lakini Rwanda inakanusha tuhuma hizo. Licha ya juhudi za kimataifa za kutuliza mzozo huo, vikosi vya M23 vimeendelea kusonga mbele mwezi uliopita na kuuteka mji wa Kitshanga kaskazini magharibi mwa Goma. Sasa inatishia kuzingira Goma, jiji lenye watu zaidi ya milioni 1 kwenye mpaka wa Rwanda. Wachambuzi wanataja mvutano ulioongezeka kati ya mamlaka za kikanda kama sababu kuu ya mzozo huo. Wakati mzozo huo ulipozuka kwa mara ya kwanza, hadi kundi hilo lilikanusha mapigano na vikosi vya Kongo na kusema lilikuwa likifanya mazungumzo na Kinshasa. Baadaye lilikiri kujibu mashambulizi yanayodaiwa kufanywa na wanajeshi wa serikali. Kufikia Mei 2022, hata hivyo, M23 walikuwa wanashutumu madai ya miungano ya kutisha na isiyo ya asili kati ya jeshi la Kongo na makundi yenye silaha ikiwa ni pamoja na FDLR, kizazi cha makundi ya Wahutu wenye itikadi kali ya Rwanda waliotekeleza mauaji ya kimbali ya Watusi mwaka 1994 nchini Rwanda. Shirika la Human Rights Watch liliripoti mwezi Oktoba kwamba maafisa wa jeshi wa Kongo wametoa msaada kwa wanamgambo mbalimbali ikiwa ni pamoja na FDLR katika mapambano yake dhidi ya M23. Wananchi wa DRC wamekimbia makazi yao baada ya kuona mapigano yanazidi kusogea karibu na vijiji vyao. Kwa sasa ni kama wakimbizi ndani ya nchi yao.
Tulikimbia juu makompra ya masasi ilikuwa napiga inaanza piga mwingine, njo tuliona na basoda baleta bako nakimbia huku na wengine bako na kwa bako na pana, tukisema sasa ginzi bako nakimbia hivi wameshindwa, njo tukiamua kusema se tufanye nini, tukikimbia vile njo tukimbiana na watoto.
Wakati nilikimbia niliona basoda yetu vraiment bote biko banashuka mamaiti, bengine biko bablessés na watu kutoka kule wanaanza kimbia, tukaanza sikia mabomu zinaanza anguka kabisa za kutosha mamimba, tukasikia tunaogopa tukakimbia.
Viongozi wa mataifa mbalimbali bado wameendelea na mazungumzo ya kutafuta amani katika taifa hilo lenye utajiri wa madini lakini lenye umasikini uliosababishwa na vita. Hali ya maisha kwa wananchi imekuwa ngumu huku gharama za maisha nazo zikiongezeka.
Niko hapa juu ya vita nitokea Bulungu, kutoka Bulungu nikakimbilia hapa Mugoma kwa juu ya vita ya wa M23. Sasa tuko maisha mabaya.
Asia Gamba, Mwanzo TV.